Tulipoishia kwenye Season 1 ya Sufuria la Kichawi.
Baada ya kugundulika kuwa bibi na Ada ni mtu na mjukuu wake wa damu kabisa, na bibi alifariki miaka mingi sana iliyopita hata kabla ya kuzaliwa kwa Ada. Bibi akatoweka na sufuria lake la kichawi. Yakapita masaa, haijulikani ni wapi atakapopatikana bibi na ni wapi litakapopatikana sufuria la kichawi. Ndipo akaja jamaa na kumpa mfuko Ada wenye sufuria ndani yake. Jamaa hakutoa neno lolote kinywani mwake, akaondoka. Ada alipofungua mfuko akalitoa sufuria jeusi, tofauti kabisa na lile la mara ya kwanza, na kuna ujumbe ndani yake. Ada alipousoma huu ujumbe unatoka kwa bibi yake akimtia moyo mjukuu wake.
Sasa unaweza kuendelea na Season 2.
Ada akajaribu kumuita jamaa aliyemletea hili sufuria, lakini hakuonekana sehemu yoyote. Ada akaja na sufuria hadi nyumbani kwa dada yake ambaye ni Debora. Ada, nani amekupa hili sufuria? Dada, unataka nikwambie mara ngapi? Nimepewa na nisiyemjua. Hili sufuria litatusaidia nini? Sisi. Ndiyo, sisi, mimi na wewe. Dada, nimepewa mimi hili sufuria. Ada, unajua kila kilicho chako ni changu. Debora akajilimbwasa, akajisaulisha kama aliwahi kujaribu kumuua mdogo wake. Debora akatoa pesa, wajaribu kuangalia kama kuna maajabu yatatokea. Kwanza mfuniko uko wapi? Sina uhakika kama ili sufuria la kichawi. Una uhakika litafanya kazi? Debora akatia hela kwenye sufuria la kichawi. Watafanyaje maajabu yatokee? Hilo bado halijulikani. Debora akajaribu kuongea kilugha amuite bibi yake. Kufungua macho hakuna maajabu. Nina wazo, huenda alifanya kazi kwa sababu yako. Ada akamtaka Debora atoke nje. Huenda bibi hauwezi kumwonyesha njia kutokana na uwepo wa Debora. Debora akaenda nje. Ada akaanza upekenuzi wake. Kumbe Debora yupo nje anaangalia kila kitu. Ada akagundua Debora yupo mlangoni, akamfukuza. Leo Debora anakuja mezani, anakutana na sufuria lake jeusi. Hili jipya lipo mezani. Ada akalalamika sana maana alilificha chumbani. Ada akamwita Debora kwa hasira ili ajue kama ni yeye aliyeliweka hili sufuria hapa mezani. Debora alipoulizwa akagoma, hauwezi kuchukua sufuria chafu kama hilo. Kwanza ana mpango akalitupe jalalani. Debora bado yupo kwenye msako wa kulitafuta lile sufuria la mara ya kwanza. Akamtaka Ada waende kwa Ustazi Suma, huenda ndiye aliyeliiba. Upande wa pili, Success akiwa anatoka shule akasimama njiani amsubiri shoga yake ambaye ni Chidera. Chidera anaonekana nyonde nyonde, mnyonge ile mbaya. Siku hizi haonekani kabisa shule. Ni kweli sipo sawa. Shida ni nini? Mbona umekonda? Uko sawa kweli? Ile ishu ya sufuria la kichawi na yule bibi vimegoma kabisa kutoka kichwani mwangu. Kumbe hivyo unapenda sana kukuza mambo shoga yangu. Mbona ni vitu vya kawaida sana, ni kibibi tu na sufuria. Usichoelewa ni kipi hapo Success? Ilibaki kidogo tu tufe. Success bado ana uchu na sufuria la kichawi na amekuja na taarifa kubwa kwa Chidera ya kwamba ameiba lile sufuria. Chidera anamshangaa jinsi Success ambavyo hakomi. Chidera akajiondoa mapema sana, hataki kuhusika na chochote kinachohusu sufuria la kichawi. Huyo Chidera akaondoka zake. Debora na Ada wakafika mpaka site alipo Ostazi Suma. Debora akamwacha Ada amelala kwenye gari, akaelekea kwa Ostazi Suma kukiwasha huko. Huku site Ostazi Suma anagombana na mafundi wake. Nimekupata shetani mkubwa wewe. Debi Debi, mteja wangu, walai bilai, nimekutafuta sana mteja wangu. Nina hii mali ninaimalizia kuijenga. Mtu pekee mwenye uwezo wa kuinunua hii mali haraka haraka ni wewe. Liko wapi? Nini liko wapi? Usicheze na mimi. Mimi sijui unaongelea nini. Sufuria la kichawi liko wapi? Mbona hata sijaligusa sufuria lako? Nilikuomba uniuzie kwa pesa ndefu sana ukagoma, ukalichukua na kukimbia nalo. Leo unakuja kunidai kitu ambacho uliondoka nacho wewe. Ostazi, toka utoe mijicho yako kwenye sufuria langu, umekuwa una tamaa sana. Sasa Debora akaleta ubabe, akamkwida Ostazi Suma.
Ustazi akamtoa mkono Debora, akaomba aende akamchukulie hilo sufuria la kichawi analolitaka Debora. Upande wa pili, Ada akiwa anatembea, bibi huyu hapa. Mjukuu wangu, sufuria la kichawi liko wapi? Sufuria? Bibi sina, nilihisi utakuwa umelichukua, sufuria limepotea, sijui pa kulipata, ila nilikupa sufuria. Ndiyo ulinipa sufuria, ila nimeibiwa na mpaka muda huu sijui nitalipata wapi. Bibi akachechamaa, anataka sufuria lake. Bibi akasogea hadi alipo Ada. Bibi kumbe hii ilikuwa ndoto. Ada kuangalia huku na kule, anamwona Debora anakuja mbio mbio. Suma yupo na bunduki tena AK47. Akaapa kummaliza Debora na kulichukua hilo sufuria la kichawi. Debora akamhadithia Ada mkasa wote jinsi ulivyomkuta, na ana uhakika Ustazi Suma hajaliiba hilo sufuria. Kisha wakaingia kwenye gari hao wakaondoka zao. Walipofika nyumbani, Debora yuko hoi, amechoka mwili na roho yake. Ada akamuuliza Debora ana shida gani? Nahisi bibi atakuwa amelichukua sufuria lake. Hapana, bibi hawezi kufanya hivyo. Bibi ni mtu mwema sana. Unajua mimi na bibi tunashare vitu vingi sana, na ndio maana alinipa hii zawadi ya sufuria la kichawi. Hilo sufuria lake akanipa mimi kwa upendo wake tu, ila uliniibia. Unampenda sio eh? Unampenda mtu aliyekufa miaka mingi sana iliyopita, hata kabla ya kuzaliwa kwako eh? Debora akamwacha Ada akaelekea zake ndani. Ada akakumbuka siku aliyotakiwa kuuliwa na dada yake ambaye ndo huyu Debora. Bibi akaja kumwokoa. Bibi alimwahidi Ada atahakikisha hakuna chochote kitakachokuja kumkuta Ada. Bibi akaapa atahakikisha anamlinda mjukuu wake. Ada alipomaliza kuyakumbuka hayo yote, akasikia ukunga mzito kutokea kwa Debora aliyekuwa ndani. Haraka haraka Ada akawahi ndani. Huku ndani vitu vyote vimeondolewa, sio viti, sio kabati, sio TV, radio, kapeti hadi vijiko, vyote vimeondoka. Debora akamlaumu Ada, huenda yeye ndiye mwizi. Ada anasema wametoka wote, au hivyo vitu alivihifadhi kwenye makalio yake. Debora machale yakamcheza, akaanza kuhisi hili jambo halijaishia hapa. Akawahi haraka chumbani kwake kuangalia kama kuna usalama. Huku chumbani watu wamepita hadi na godoro. Debora akalia kilio cha uzazi. Sasa habari yake imeisha, alichobakiwa nacho ni gari tu. Lakini wakati huo huo honi ya gari ya Debora nayo ikawa inasikika kwa nje. Debora akachezwa na machale, wezi watakuwa wamehamia kwenye gari yake. Debora na Ada wakakimbilia kwenye gari. Kufika kwenye gari, kweli kuna mtu haonekani vizuri, yupo ndani ya gari. Ada na Debora wakakimbilia gari. Gari ikapiga hatua chache ikayeyuka ukutani. Sasa itakuwaje? Majibu yote utayapata kwenye sehemu ya pili ya season 2 ya Sufuria la Kichawi. Endelea kubaki nasi. Usisahau kusubscribe, washa kikengele ili uwe wa kwanza kupata episode inayofuata kutokea kwetu.
Evvy Movies.